Nikakumbuka kwamba katika kitabu cha Rumi 14 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba kama tutaishi, tutaishi kwa sababu ya Kristo, na kama tutafa, tutakufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu sisi ni Wakristo. Mama aliishi kwa sababu ya Kristo, mama amekufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu yeye ni wa Kristo. Nataka niwaombe mumrelease aende vizuri. Vile mmesikia hapa, mama tayari she's dancing with angels in heaven. Ama namna gani? Mwisho nikimalizia, tangu tuko bunge na tukaenda pale Senate, mimi sijaenda katika mikutano ya hadhara kwa sababu sikitaka niongee haya maneno ikae ni kama ilikuwa fitina ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa mtanielewa ama namna gani? Lakini ni kusema, wazungu wanasema even strength must give way to wisdom. Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa mumwambie hata kama anajisikia ako na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 saying Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 saying Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning. Ama namna gani? Mungu ni mwema na kila wakati. Kienda Kibwezi nisalimie watu wa Kibwezi ama.
Na.